Humu ndani.
Karibu.
Asante shoga yangu za saizi.
Safi, karibu.
Asante za tangu jana.
Salama mzima.
Nzima shoga yangu. Vipi ule mzigo shoga yangu ulifanikisha?
Tena mzigo wako uko tayari. Hapa nilikuwa nasema asipokuja huyu shoga yangu, maanake kuna huyo mwa fulani huyo. Hey.
Aso ishu shida kila siku.
Akija tu hapa anataka pesa. Kwa hiyo subiri yako hapo shoga yangu akuletee pesa yako.
Ah, shoga yangu utakuwa umenisaidia maana nilikotoka hali mbaya.
Aya, usijali. Usiwaze.
Haya. Ni afadhali. Utakuwa umenisaidia maana yule mama mwenye nyumba sijui nibana peleko gani. Ah, asante Mungu. Maana kama anachelewa. Vipi?
Shoga yangu.
Ehe, shoga yangu.
Hata sijui nikuambieje. Huwezi amini ile pesa nimeitafuta kila sehemu mpaka uvunguni huko, ile pesa sijaiona.
Unasemaje? Yaani unasemaje mama Apeche? Uioni imeenda wapi humu ndani?
Yaani shoga yangu nimetafuta mpaka kwenye uvungu huko wa kitanda siioni.
Sikuelewi shoga yangu. Yaani sikuelewi inapotea poteaje?
Hapana shoga yangu.
Bali.
Ila humu ndani sikai peke yangu. Inawezekana baba Apeche hela kaihamisha tu kuweka sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe nenda jioni njoo utachukua pesa yako.
Naendaje mama Apeche, naendaje huko nyumbani kumewaka moto? Yaani naendaje? Na nimetoka kule nimesema, nimemwambia yule mama usitoe vitu na kuletea hela sasa hivi. Haya hapa naendaje shoga yangu?
Basi ndugu yangu tusifikishane mbali wala kuharibu ushoga yetu, sawa? Nisikilize. Wewe nenda saa hizi. Baba Apeche atakaporudi jioni, naamini ile hela atakuwa kaihamisha tu sehemu nyingine.
Mpigie simu shoga yangu.
Hapana shoga yangu. Wewe nenda jioni, baba Apeche akirudi, nadhani tu atakuwa ameweka sehemu nyingine, akinipa mimi nakuletea. Aidha uje jioni uichukue.
Naondokaje mama Apeche? Naondokaje mama Apeche? Kule mwenzio kodi ya nyumba nadaiwa. Mama Apeche jana ulinidanganya. Na mimi nikaenda kule nikadanganya. Leo tena nakuja hapa hela imepotea.
Hapana, yaani jioni tu.
Inapoteaje mama Apeche?
Wewe nenda shoga yangu, nisikilize kwa mara ya mwisho. Nenda shoga yangu, ukija lako utaikuta.
Sawa, mimi naondoka. Naomba fanye juu chini, hiyo hela uipate. Uniletee au mimi kesho asubuhi hapa nije kuichukua mama Apeche.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu, nimekuelewa.
Sawa shoga yangu, mimi naenda.
Haya, sawa.
Mguu umeona, kesho nikija hapa hatutaelewana.
Haina shida, wewe nenda. Yaani jioni tu.
Sawa shoga yangu, mimi naenda.
Haya. Haya.
Na.
Amka basi ukae tuongee. Nakuomba amka ukae tuongee. Baba Apeche mume wangu.
Tena mke wangu.
Samahani kwa haya maswali nitakayokuuliza. Humu ndani kuna upotevu wa pesa shilingi 200,000.
Unasema?
Humu ndani mume wangu kuna upotevu wa pesa shilingi 200,000.
Sasa kama upotezo wa pesa unataka kuniambia kwamba mimi chukua ni nani? Yaani hiyo ndio imekufanya kwamba mimi uniamshe hapa usingizi wangu mimi alafu unakuja kuniamsha. Unaacha kuangalia ndugu zako hao mimi umewaleta leta hapa.
Hapana mume wangu, si nimekuuliza. Nimekuuliza kwa sababu humu ndani tunakaa wote.
Sawa, kwa nini usisubirie niamke? Natoka kunipika pika nakuja napumzika, alafu tena naona nakuja tena. Eh? Wewe angalia hao nani hao huyu nani ndugu yako Chapombe na yule nani yule kile kimbilikimo kile. Kinaitwaje kile?
Alolo.
Eh. Wewe sasa ndio aisha kuibia.
Nisikilize baba Apeche. Mimi kwa kakaangu siamini kwamba kakaangu anaweza kuchukua pesa humu ndani.
We, hivyo unamjua vizuri wewe kakako? Ah, unamjua vizuri? Au unakata kata tu?
Hapa nisikilize.
Vijizi vile. Sasa mimi nakwambia ni vijizi. Mtoto mwizi, baba mwizi. Chapombe.
Baba Apeche, naomba unisikilize basi. Kuhusu Alolo naweza nikaamini kwa sababu ameshawahi kuniibia, sawa? Lakini hapa cha kufanya mimi nitawauliza kwa mara ya pili kama wamechukua au hawajachukua.
Waulize.
Ile pesa ni ya watu. Na isitoshe huyo dada sasa hivi imefikia nafasi yake, anataka achukue pesa yake na ananisumbua kila siku. Sasa nakwambia tu kitu kimoja.
Iwapo pesa yangu haitopatikana humu ndani, nitakuja kuchukua maamuzi magumu. Mtajuta humu ndani.
Maamuzi gani hayo? Mama Apeche?
Kila ndege ana mti wake atakaotua. Kila ndege ana mti wake na kila mtu ana maisha yake. Hata
Kazi naiweza kusoma utaki.
Omba kwa tamaa sana baba.
Ndio mimi nakwambia ukweli usome.
Ona nzoea sana. Wewe kama umeanzisha shule na mama yako, wewe nenda shule, msikia?
Mimi nakwambia ukweli usome.
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
Aha. Kitu nitulie. Nisikilize ugomvi, nione mwafaka. Nione mwafaka. Hapa sasa ndo nashuhudia vipaji vya watu. Maana wale hata kina Mandonga na Ibrahim Class. Ugomvi wao vipaji wao wanaanza kuvionyesha toka wakiwa watoto. Sasa leo hii natulia tuli naangalia ligi.
Kaka, hivi una akili timamu kweli?
Kauli.
Sasa watoto wanapigana baadaye uende ukamwagia ugomvi unaangalia wanapigana wakiulizana.
Wache tule uone.
Hapana kaka, unachofanya sio vizuri.
Sikiliza dada, wanadhulumu haki zao ujue.
Kaka, unachofanya mimi sijapenda. Na haki zao gani?
Vipaji hivi vinaanzia toka utotoni. Hapa wacha tushuhudie. Unaona sasa? Wanadhulumu haki zao.
Wewe.
Wache bwana.
Jamani.
Vipaji hivyo.
Mwache mwenzio, mwache mwenzio. Kwani shida nini? Alolo, unaona? Mwache mwanangu, hebu kaa hapa kwanza Alolo.
Wanavimaliza
Kaa. Mwachie.
Siwezi na wewe shida mwanao nipiga. Mimi nakuumiza msikia.
Apeche mwanangu, sikiliza. Kwani vipi? Wewe tulia huko. Apeche.
Wewe mimi ndo nakuumiza baba yako kaita
Nini kinaendelea hapa? Nakuuliza Apeche, nini kinaendelea hapa?
Huyo hapa mkorofi kanikuta mimi naenda shule anaanza kunipiga piga tu.
Umemfanyaje?
Sijui mwenyewe mkorofi.
Mimi nilijua.
Kwa hiyo una ulichomfanya?
Mimi nilijua tu.
Ndio. Nenda shule, nenda shule.
Mimi nilijua tu mwanao lazima apigwe.
Nenda shule.
Nilijua tu.
Alolo, kaa pale. Naomba ukae pale.
Mtoto huyo noma, nimemkuza mwenyewe huyo. Yaani huyo mtoto noma, hata mtu mkubwa anakaa. Huyo kipa katoka kweli huyo.
Alolo. Shida nini? Mpaka mnapigana.
Yes, ndo kaanza mimi nimekaa hapa na imba imba zangu katoka na huko shule mimi namhusu nini?
Kwa hiyo hiyo ndio chanzo cha kwanza kugombana hapa, si ndio?
Mimi sitaki sana niambie habari za shule, kama shule sikaanzishwa yeye hapa.
Mmenyima uondo, wacha nichape lako.
Hebu nisikilize Alolo, umesikia? Unajua wewe ni mwanangu kama alivyo mwanangu Apeche, sawa?
Pote ya pote.
Halafu kingine na majambo haya mawili.
Nyinyi mnazingua.
La kwanza, mtoto kama wewe ambaye unalingana na Apeche lazima uende shule. Jambo la pili, pesa yangu imeibiwa. Kwa hiyo naomba uniambie, wewe ndio ulioiba, na kama hujaiba wewe, niambie kama wewe mwizi unamjua.
Mimi sijachukua kama wewe ushamuuliza mwanao kwanza.
Ndio maana nakuuliza wewe.
Labda mwanao kachukua kaenda kujibonjoa shule na wenzake.
Na shule je?
Sitaki kwenda.
Sasa una matumaini gani?
Mimi sitaki kwenda shule huko, shule yenyewe kwanza shanichoka hadi walimu huko nilipokuwa nasoma ni mibadi chake, wanafunzi akashindwa hadi kusoma.
Kwa hiyo shule hutaki?
Sitaki. Mimi hapa yenyewe ninavyokuambia hapa mimi sasa hivi ninawaza naenda South sasa hivi niko na wanangu Debe na hatari.
We mtoto.
Mimi ndo nishakwambia hivyo, usiniambie habari zangu.
Na pesa yangu je?
Sijui.
Ama kweli kaka, nimeamini kabambikiwa. Kumbe Apeche hata hajaongopa. Mtoto kamtoa wapi huyu?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa mtoto mdogo kama huyu anawaza sauzi. Dunia imekwisha jamani.